Eva Film Production.
Wewe mtoto.
Piga na panga ujue.
Jaribu.
Wewe nitakukata na panga.
Thubutu kama mwanaume kweli, nipige na hilo panga.
Ah, wewe usiniletee hizo habari bwana wewe.
Ah, nipe hii pochi.
Bado simu yangu, bado simu yangu.
Huyu wa wapi?
Bado simu yangu.
Utapata kila kitu. Tabia unayomfundisha mtoto wako mpaka anadiriki kumkaba kaka yangu. Tutaonana wabaya.
Mama anasema mjomba katu mjomba nyama zuba, kumbe unajichubua wewe.
Wewe ni mwanaume una nywele nyingi lakini akili huna. Niache, naongea na mtoto wangu.
Wewe mjomba bwana.
Kwa hiyo wewe unatakaje? Hivi unadhani mimi ubabe si wewe? Unatakaje?
Tunapiga kuku mwezi mzima. Habari za kwenda kwa mama yako sitaki kusikia.
Hela zikisha nenda
Zikikata baba ndo nakula maharage ule. Sawa? Umenielewa babu?
Ndio.
Kamanda jeshi lenyewe. Mimi nimezaa. Kidume. Pacha wewe.
Tena mtoto wenyewe huyu hapa, huyu hapa. Na nani yangu hiyo hapo. Umeona? Pochi yangu hiyo hapo.
Huyu hapa.
Wewe leta hilo.
Na begi langu hili hapa.
Wewe.
Nakuheshimu.
Wewe.
Nakuheshimu.
Wewe nitakupiga na panga ujue.
Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto.
Jaribu.
Wewe nitakukata na panga.
Thubutu kama mwanaume kweli, nipige na hilo panga.
Ah, wewe usiniletee hizo habari bwana wewe.
Ah, nipe hii pochi.
Bado simu yangu, bado simu yangu.
Huyu wa wapi?
Bado simu yangu.
Utapata kila kitu. Acha. Kaka, angalia simu yako kama hivi.
Simu haipo, anayo huyu. Bado ipo humu. Hii hapa, hii hapa. Hii hapa simu yangu. Ndio yenyewe hii hapa simu yangu.
Wewe.
Tabia unayomfundisha mtoto wako mpaka anadiriki kumkaba kaka yangu. Tutaonana wabaya.
Mama anasema mjomba katu mjomba nyama zuba, kumbe unajichubua wewe.
Wewe mtoto acha mambo ya dharau wewe. Mimi ni mjomba wako wewe.
Wewe tulia, wewe tulia, utaolewa siku nyingine.
Wewe mtoto acha dharau zako wewe. Yaani mimi ninajishubua. Mimi ninajishubua mimi.
Dogo alikuwa anafanya mazoezi. Yaani
Anasema nini gani mtoto wako mwizi wewe? Mtoto wako mwizi anatolea panga huyo.
Kaka, kakaangu tulia. Acha nimelianzisha nitalimaliza. Wewe ni mwanaume una nywele nyingi lakini akili huna.
unamsikia mama? Wewe malizana naye.
Kama umelala kwenye tumbo langu wewe. Wewe. Niache, naongea na mtoto wangu.
Wewe mjomba bwana.
Kwa hiyo wewe unatakaje? Hivi unadhani mimi ubabe si wewe?
Wewe.
Unatakaje? Unataka nisikilize Dula, nisikilize.
Usiniletee hizo pigo. Wewe nitakupiga na kisturi hiki. Nitakupiga na kisturi mpaka utoke na mavi, umesikia wewe? Yaani usilete hizo pigo.
Wewe kama mwanaume kweli jaribu kunipiga na hicho kisuli.
Wewe. Huyo mimi wewe mwanamke mimi nakushangaa. Kwa mimi nishakwambia uondoke, tuache na maisha yetu. Sisi maisha yetu yanakuhusu nini bwana wewe?
Hivi unaniona mimi Tina niko kwenye maisha yako?
Ha? Ondoka sasa.
Wewe ndo unanifuata mimi kwenye maisha yangu.
Zako.
Nisikilize, kama wewe unajifanya umewasha wifi ukooni, kama umewasha wifi ukooni wewe, nakwambiaje nitazizima data mimi.
Kwanza
Na urudie.
muangalie mwanamke mwenye mbaya ueleweki. Wewe nini bwana?
Unasemaje? Kama wewe mwanaume kweli mbona hujaoa toka tuachane? Tumeachana miaka mingapi? Kwani hujaoa? Hilo nyo, mwanaume mwenyewe hujui kuoga. Huna lolote. Nakwambiaje? Tena kaa mbali.
Mimi nilikosea kuzaa na wewe mwanamke miguu kama kuku bwana. Wewe vipi bwana?
Sasa utapelekwaje polisi? Ina maana yule ndio ulozaa naye yule mtoto.
Ndio.
Sasa ni mwanaume gani yule wa kuzaa naye dada na wewe? Yaani mpaka ile suruali yake amefunga mkuju hivi. Amefunga mkuju hivi. Yaani via mbuzi. Mambo gani yale?
Kaka anacheka, sio kwamba ni mazuri. Haki ya Mungu mimi nimefeli shuleni na nimefeli pia kuchagua mtu wa kuzaa naye. Sio kwa mwanaume yule.
Sasa ukita. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Wewe kama unataka yule mtoto awe vizuri, kama unataka yule mtoto akuwe na maadili mazuri, yule mtoto acha nimchukue niende naye Lushoto yule.
Unasema kweli?
Eh. Mimi naenda naye Lushoto yule nampeleka Makobo yule anaenda kuchunga ving'ombe huko na vimbuzi. Wewe unasema atapata wapi mapanga mapanga yale?
Ah. Kaka mimi nataka yule mtoto asome. Habari za kuchunga ng'ombe, yeye na ng'ombe, ng'ombe na yeye. Mimi sitaki.
Ah, sikiliza nikwambie dadangu. Yule yani asubuhi anaenda shule. Nampeleka kifuio pale. Anaenda anasoma, akirudi mchana Anaenda shamba na vimbuzi vyake na ving'ombe vyake viwili vitatu, jioni akirudi nyumbani amechoka. Ataenda kucheza saa ngapi yule?
Kaka hapo umeongea. Yaani hapo umeongea. Sasa katika ulioyaongea hilo ndo neno. Yule mtoto tunamtorosha kwa sababu nikienda kuomba kihalali hawezi kukubali. Maana alisema, "Oh, nipe mtoto wangu, mimi mtoto wangu hawezi kulelewa na mwanamke," akamchukua mtoto. Matokeo yenyewe ndo haya. Tunamtorosha.
Tena kipindi hiki kilichokuja hiki. Hiki namchukua naenda naye ushoto yule.
Kwani unakaa siku ngapi?
Nataka kama visiko viwili vitatu hivi.
Usijali. Tutafanya hivyo, tutamnyoosha wewe.
Tiondoke naye yule.
Kwa mlinge pale unaangusha bwana. Unampaje vote vile? Umempa simu, pochi, ungempa simu na begi. Pochi tungebaki nayo sisi. Nenda sasa naenda kula kwa mama. Mjomba namwangaliaje sasa nitasemaje?
Sio kesi mwanangu. Unajua nini? Hii imetokea kama ajali. Kwa ajali siku zote zikitokeaga kunakuwa kunaga kweli. Yaani hivyo vitu vya kawaida. Afu leo mama yako hawezi kukazia. Yaani unaenda unapiga msosi ile ile na maisha yanaendelea na ule boya alikuwa pale anakutizama tu. Hawezi kuzungumza chochote. Ushansoma?
Ndio.
Yaani hivyo vitu vya kawaida. Ila babu umenifurahisha. Baada ya akatoa zuna mwanangu, naangalia nyuma sikuoni. Mtu umechimba. Kamanda wangu ananiachia hapa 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 hapa, ananiacha mimi peke yangu. Babu kumbe naye muoga.
Uliza kabila lao wanavyofanyana huko.
Wale watu waokelewe. Yaani usimuone mamako alivyoenda hewani ukajua litakumeza.
Angeshika silaha legeshi nyuma, nikaona hapa nakufa leo.
Kwanza ukiliangalia limeenda hewani. Hapa mama atanimeza, atanirudisha tena tumboni. Hawezi kukufanyia.
Nikakimbia. Alafu mwenyewe jiangalie, upo umelegea mwenyewe kama nyanya mbovu, mashika stuli bado umpige, unaanza kusema unaimba imba taarabu, akashika panga mimi nikachimba, ona wewe umebaki ungempiga tu pale.
Kwa hiyo nataka nimpige mamako. Wewe mimi ningempiga mamako ungeenda kula wapi?
Singe tungeenda.
Sikiliza babu, kuna kipindi tunakaza lakini tuangalie ujue tunakosa hapo ndo kupiga msosi kwa mama yako. Sasa nikimpiga mama yako atakupikia nani?
Tunaenda kwa bibi.
Wewe fala ni kale kwa mama yangu. Wewe ndio kale kwa mama yako na mimi nikale kwa mama yangu.
Mbona anachukua vitu vangu vingi na vinitafuta.
Mimi baba yako boya wewe.
Alafu baba umekosa kufunga visikizo bwana.
Kausha babu avikuhusu.
Sio vikuhusu, upo kama mtoto mdogo.
Kawaida tu mwanangu. Fresh.
Umesikia bwana shemeji? Ilipofika pale tukakuta kaka na kale katoto kake pale. Umesikia? Wamekaa pale tu anaanza kuhesabu hesabu, anajaribu kutoa vitu vyangu kwenye begi. Alipofika dada, akanyofua lile begi, akawanyang'anya. Alikuwa ameweka kasimu kangu mfukoni, nikaenda nikakachukua. Nikamwambia hawa huwezi hawa. Alafu nikanani wameshika wallet. Kaenda kanyang'anya wallet yake. Akaniambia kaka chukua wallet yako hii. Hii wallet nikaitia mfukoni. Ah, yaani mtu ni mbaya yule.
Kiukweli mimi niseme kitu kimoja shemeji yangu. Dada yako amepatwa na mitihani sana. Kizazi chake kinaonyesha dada yako ana chango baya.
Yaani tatizo sio dada yangu. Tatizo yule bwana yule mchango wake ni mbaya. Yaani yule bwana yule. Yule asili ya kondo kubaya. Alafu yeye anamharibu yule mtoto yule.
Mimi ninachojikuta naibeba hii aibu kama vile angekuwa mwanangu mimi mzazi. Sijui ningekutazamaje shemeji yangu.
Yaani yule tatizo lake yule. Yaani dada asingekuwa na maguvu, ingekuwa tatizo kubwa. Yaani nimeelewa kwa sababu dada yangu ana nguvu, alienda alikamata stuli. Kidogo anataka wafanye kitu kibaya pale. Angewaua wale.
Mimi nikwambie kitu shemeji. Tukiachana na hilo. Hata mke wangu mimi wakati naingia tu Dar es Salaam nilivyomuoa dada yako, mimi nimemfundisha vitu vikubwa hivi.
Miwili.
Cha kwanza nilichomfundisha mimi mazoezi ya kujilinda, karate.
Anajua ngumi.
Oh!
Anapiga ngumi.
Kazi yangu hiyo.
Umemfundisha kabisa na karate.
Yule sio ngumi tu. Yule anapiga ngumi, anapiga mateke. Kuna wakati anakupiga mateke mpaka unajiuliza, huyu anaipiga mwanamke mwanamume?
Ah, shemeji wewe. Na ndio maana amekuwa mjasiri yule.
Oh, mambo ya kujihami sisi tunapoishi unapaona. Kuna wakati mimi nasafiri kikazi, naenda kushuti mikoani huko, naambia mke wangu, nyumba na watoto. Hapa unaingia wezi, mimi kuna wakati natoa kiti nakaa hapo naambia mke wangu malizana nao. Wezi wanakimbia namna hii.
Anawapiga. Wanaume kabisa.
Kaka, wanaume washoka. Anawapiga wanakimbia.
Unaangalia kama video.
Mimi najinasibu bwana. Kina Kaea hapa waingii kuiba. Kaea anasifika mwizi hatari, hapa haingii kuiba.
Huyo kayeye na kale katoto kale. Kaji ni nini sasa?
Ah, katoto kanamfikia Kaea. Kaea mwizi wa zamani. Huyu mtoto sikaanza juzi juzi tu hapa. Kaea mwizi wa zamani. Kaea anaiba mpaka nyumba inaondoka hii. Nyumba inaikuta ipo.
Anabeba nyumba.
Huyo baba yake mmoja. Huyo sio kumtaja taja ingawaje kafa, anaitwa Mzee Mbululo. Huyo ndo akamfundisha mwanae Kaea wizi. Acha tema mate chini ukimtaja huyo. Acha.
Sasa mke wangu mimi baada ya kumfundisha mazoezi nikamfundisha na kuogelea. Mambo ya
Hey. Mlamu.
Anayekata namna hii kibega.
Na kuogelea anajua.
Oh, kazi yangu. Mimi nimemaliza swala hilo. Yule mke wangu mimi nilivyomfundisha kuogelea, bwana shemeji, hapa hata ikija mafuriko mimi sipati tabu bwana, najivunia. Mimi niko mgongoni, TV iko huku, huku ana sabufa na deki na redio. Hapa juu kama kawaida kingamuzi. Cha cha cha, anaogelea anaondoka.
Shemeji ni umemfundisha kabisa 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 kuogelea hivi.
Yule kuogelea kwenyewe kama nilivyokuambia bwana shemeji. Yule si mtu okelewe yule, kwa kuna maziwa kule.
Sasa kule si ubabani kule.
Sasa nashangaa wewe shemeji unang'ang'ania Tanga huko. Ungeenda kule kwa dada yako ukajifunza nayo. Mimi nimeongea tu kuhusu kuogelea, nimemfundisha kwa kuchora. Mimi mwenyewe huko Morogoro hata bahari hamna.
Sasa kule yule kule sasa ameamua kuwa upande wa Ukerewe. Sasa sisi kule kuna mashamba babu yetu kule tena yaangalia angalia.
Sasa mashamba wakati mwingine mnazeeka ndio hivi tena, mnapigwa na watoto, mnaibiwa. Sasa hili swala tunazungumza lakini sio lengo. Huyu dada yako hivi kweli shemeji mtu anajiandaa masaa mawili jamaa?
Labda ndo maandalizi maana simuona huko ndani vijana wenyewe hao wanaofanya usafi huko sijui vipi. Lakini shemeji hapa na mimi simuhame hapa. Haya mazingira yaliokuwa huku kila mwaka mafuriko tu, kila mwaka mafuriko tu. Hamuoni kama ni tabu hizi?
Shemeji usipaone hapa ukapazungumzia eti sisi tuhame. Kuna mzee wa bosi wangu anaitwa Mzee Mwaila. Anaishi Kigogo huko naye. Upande huu wa Kigogo ila yupo kwa hivi karibu na Mnalani ba. Nikisikia yule kama na mimi naama.
Toa simu.
Simu sina bwana.
Nitakuchinja.
Sina simu bwana.
Toa simu. Nitakuchinja.
Hii hapa.
Hauna nyingine?
Sina bwana.
Hauna nyingine?
Mimi sina nyingine bwana.
Oa, toa simu.
Mimi sina nyingine bwana.
Nyamsho mnabeba simu mbili nye. Oa, toa simu.
Simu sina bwana. Sina nyingine ndio hiyo hiyo.
Toa simu. Toa simu.
Sina nyingine bwana.
Na kukata kichwa kwa kuruke kule. Na nini?
Sina nyingine. Hii hapa mimi sina.
Toa.
Hii hapa basi.
Hauna hela?
Mimi hela sina bwana.
Oa, toa hela.
Hela sina.
Nitakukata
Hela sina kajambazi. Hela sina mimi.
Oa, nitakukata masikio nikale mboga nyumbani.
Sina kitu kingine sasa.
Oa, toa kila kitu chokuwa nacho.
Sina kitu kingine, nilikuwa na simu tu.
Toa.
Sina.
Oa, kama mimi nakukata mkono sasa hivi.
Basi bwana, basi. Hii hapa basi.
Wewe. Wafanya nini hapa?
Si ndivyo kwenye kazi yangu au?
Acha ujinga wewe. Kazi bila makubaliano kazi gani? Mpe laki. Mpe vitu vyake.
Asante kaka.
Usijali.
Sasa mbona umekuja kuniharibia sasa kwenye penalti?
Nisikilize nikwambie kitu. Hichi unachokifanya watu watakuchoka. Na watu wakikuchoka kinachofuata kwako ni moto. Na wakikuchoma moto utakufa. Hii ni tamaa unayoileta. Kwa nini?
Mimi siogopi moto, siogopi chochote. Siku niharibia tena, nakata hizo ndevu zako naenda kuosha vyombo mule ndani. Kwa mwenyewe unaleta tamaa mbele, mauti nyuma, jiangalia sasa hivi.
Ah, wewe uogopi moto eh?
Mimi siogopi moto chochote.
Sasa nisikilize. Tamaa ninayoleta mimi naleta tamaa kwa mamako, ndio maana ukazaliwa wewe. Sasa na mimi naleta tamaa ili azaliwe mdogo wako. Ila tamaa unayoleta wewe kwenye mali za watu utatolewa roho. Chochote utakachokifanya kuanzia leo, ukikutana na mimi jua na haribu. Bahau mkubwa wewe.
Sasa hivi mtauna kwa na masu ushajua hapa mimi ndo napokabia mimi naama.
Uhame usihame, ila ukikutana na mimi jua dili limeharibika. Wewe ugali wangu unakula ushibi, ushibi.
Mimi ndo sishibi.
Sasa wewe unashiba uwe ushibi. Ukiendelea na ujinga wako ukikutana na mimi naharibu. Bahau wewe.
Mimi na penalti wewe kuja kuharibu hata kuja kutishia nini? Ningeposha pata pale ile penalti. Wewe kuja kuzingua zingua sasa dakika hii dakika ya mwisho. Ningeposha maliza kila kitu nishachukua pale. Wewe unakuja kuharibu. Mimi kama wale jao bwana, ndio maana mimi siwapendi.
Wewe vipi mwana? Mbona kinyonge, yani umenyorodo nyorodo kama Miss Tanzania? Wewe mtoto wa kiume jikaze, utakuja kuolewa mjini hapa.
Wajinga matusaja haujajua kilichotokea mimi afu unaongea.
Wacha kumkolomea kila siku nakwambia kuwa na adabu fala. Mimi babako. Ah,
Afu mwenyewe utulie tu. Unamwona yule mzee mwenye midevu? Si unamjua ushampata? Si unaongea hapo hujampata? Baadaye unakuja kuniambia nani ushampata?
si yule bwege yule kwa mamako?
Eh.
Kafanya nini?
Nimemkamata sungura, ushamtu Ngozi aliyokuleta mtaani hapa, yeye kaja akasema mlegeshe mwenye nimepata simu kubwa na ndogo na miela hii bonge la bunda.
Wewe unasemaje wewe?
Hapo sikia hivyo hivyo.
Kwani ufala mimi ananitafuta nini huyu? Ananitafuta nini? Ananijua vizuri mimi yule? Ananijua?
Sijui ni wenyewe ugomvi na mapenzi mnakuja kunihusisha na mimi.
Yule bwege mimi anijui yule. Yule hajanifahamu. Mimi ndo mtemi wa zamani hapa, msela wa zamani mimi, kigogo nzima ananijua. Na akitaka kunijua vizuri mimi amuulize Mbululu, nilimpiga kabali yule nikamtia mate mpaka akajinyea. Yule hajanijua vizuri yule. Mimi nitamuonyesha mimi nani. Hajanijua yule.
Alafu mwambie na mzimu wa babu uliokuwepo, mwambie mzee Mkonde anamjua. Sasa hivi nipo na mzee Mwela, siku naenda kukata zile ndevu zake zote, nakuja kuosha vyombo, naenda kuogea chooni, ushaelewa?
Ah! Yule ananichukulia mimi hivi, ananichukulia mimi ananiweza? Demu wangu mkali Blackstone nimemwachia. Alafu bado anataka kuingia kwenye utawala wetu.
Hakuna cha wangu. Kaambia yule mzee mwenzako, mtawala Simba akachezi swala, yeye ndiye anapita pita, analingalinga, siku kimkamata anamfukua yeye pamoja na nguo zake zote.
Sikia babu. Nenda kapumzike. Acha mimi nikapige deki mwili afu mimi nitamalizana naye.
Afu mpange.
Mimi nitamalizana naye. Yule bwege, yule hawezi kuingia kwenye utawala wangu, mimi hawezi kuingia kwenye utawala wako wewe. Yule mimi nitamuonyesha. Wewe mtoto wa mama, hey. Sikia hapo.
Nani mtoto wa mama? Wewe chokola unanihitaji wewe?
Sikia wewe, mwanaume anapoongea wewe hutakiwi kuongea boya wewe.
Acha ujinga wewe, una wanaume gani na manywele yako hayo? Chikonda kama wewe jifanye mwanaume. Mbona umeshindwa kuishi na mke kama wewe mwanaume? Wewe kikaragosi mmoja, sema shida yako.
Oya wewe sikia. Mwanaume akiongea sio na mbwela mbwela unapiga piga makelele, unaimba imba taarabu. Yaani wanapoongea wanaume, wewe mtoto wa mama ndio kuwasikiza wanasema kitu gani? Ah, nisikie babu. Aliyekwambia umzingue mwanangu nani? Hujanisikia au? Yaani kukuachia tu yule Blackstone unajiona mwenyewe umeingia kwenye utawala, ni kote unatawala wewe, si ndo manake?
Hebu tengua kauli, usiseme umeniachia, sema mmeshindwana. Wewe niachie, unaweza kuniachia kitu mimi? Mimi ndo nikuachie wewe. Skala. Ah, sasa nini sasa?
Wewe si muongeaji?
Nini sasa mapanga sasa nini sasa?
Ah, wewe si muongeaji?
Ah, sasa mambo gani?
Wewe ngoja kwanza. Wewe nisikilize. Yaani wewe umemkuta mwanangu kashamsalandisha swala, anataka kuchukua vyake, unajifanya wewe mtu wa maadili, yani wewe ndio mtu mwenye kujua jua busara na imani na amani, umemsaulisha. Unajifanya wewe ndo vile yani mtawala, si ndo manake? Wewe unanijua vizuri mimi wewe.
Mimi siwezi kumfaulisha yule. Isipokuwa mimi nilichokifanya nilikuwa najaribu kumnyosha, nampa maadili. Unajua sisi ni wazazi wenye kulea watoto vizuri. Sasa nilikuwa najaribu kumuelekeza, wewe ukifanya hivi, mama yako akipata mtoto mdogo wako utamleaje naye atapata.
Tulia, tulia hapo hapo, tulia hapo hapo. Hebu niambie, cheti cha uzazi kiko wapi? Nipe iko cheti cha uzazi.
Kuna watu wana vyeti baba.
Nionyeshe cheti cha uzazi.
Ah, sema mwanangu asubuhi, eh?
Saula hiyo.
Hizi huwa tunavaa sisi kazini kwa sababu ya baridi asubuhi tunapotoka nyumbani ndugu yangu.
Saula hiyo.
Hii sitanionyesha kwa hata mwanao kumbe analisi kwako mzee wangu.
Vua bwana wewe, nini mambo mengi unaniletea, vua hii.
Acha basi sawa sasa, taratibu basi.
Vua.
Ni kinyonge sana yani unachokifanya. Sasa unavaa ili koti wewe, sitakuwa kama vile limechomekwa kwenye mti ndugu yangu.
Wewe tulia, tulia.
Eh? Ah, ona sasa ndugu yangu sasa.
Nisikilize fala. Tena nisikilize ninavyokupanga yani. Nenda kumwambia yule Blackstone nimekutana na mwanaume kwamba anauza kanifaulisha. Umeelewa? Sema ndio mzee. Sema.
Kinyonge sana.
Sema oya wewe, sema.
Sawa ndio mzee.
Hapo kingine sasa cha mwisho. Mwanangu akija kula ule wako mpige pige mabiti. Nyoa ndevu, ondoka. Ondoka.
Nenda nyumbani sasa nyoka.
Nenda huku ulipotoka, unaenda nyumbani kufanya nini? Boya nini wewe?
Wewe nani ndio maana unalisi wote wewe.
Wewe mrembo tu.
Mrembo wapi wewe mwenyewe kama mambo yenyewe kama ndio maana mtu kakushinda wewe.
Nenda huko wewe.
Kama yule mtoto atakuja kuchomwa moto. Baba zima ni
Ukaa kindezi ndezi tu mjini hapo. Wege nini wewe?
Umesikia bwana shemeji? Kiukweli huyu mtu ameshatishinda.
Shida na tukifanya masihara huyu atamharibu na yule mtoto.
Kaka bwana. Eti atamharibu na yule mtoto. Amharibu mara ngapi? Hivi unamuona mtoto wangu sasa hivi jinsi alivyo? Mtoto kama chokola, kama hana wazazi. Hapo anajifanyia eti yeye mwanaume anaweza kulea mtoto. Kwa wanaume gani aliyokuwa nao?
Sasa yeye mwenyewe pale alipo ameshanyongoka. Maana amevongoka kabisa, hata haeleweki kuwa yukoje yukoje yani.
Shemeji pamoja na mke wangu, mimi niseme kitu. Maana naona mnazungumza, yaani nyinyi kama hamna uchungu kama alionikuta mimi vile.
Sina maana kusema kwamba hili jambo limetishinda. Umesikia? Yaani kitu ambacho nilikuwa nasema timeshapanga na nani? Na dada hapa. Yule mtoto mimi nimchukue yule, tunaingia kwenye umba, tunaenda ushoto.
Sasa mbona shemeji unaonekana kama upo upande ule bwana Chikonda, minywele vavaga. Mimi nimeibiwa na ninapoibiwa mimi nazungumza kwa machungu.
Sina maana.
Mke wangu wewe unajua simu nimenunua kiasi gani. Wewe unajua lile koti mimi lina thamani gani kwangu. Leo shemeji nafikia wakati unaongea kwa utetezi eti kwamba huyu bwana tumchukue mtoto, tumtoroshe, sijui tumpeke huku. Shemeji, mimi nimeibiwa. Natakiwa nilifanya jambo langu lisilale. Mimi nataka yule bwana nimpeleke nimweke ndani. Yule kaibia serikali. Mimi serikali nakamata naweka ndani Chikonda yule. Alafu mengine anaendelea.
Hamna mlamu, mimi sio kama namtetea yule bwana. Ila mimi najaribu kuliweka sawa hili. Unajua kwa sababu gani? Mimi kesho sinaondoka. Umeona? Sasa kama kesho naondoka, yule mtoto tunamchukua yule, tunaingia kwenye gari, tunaondoka. Halafu huku nyuma unamchukua babake, unamweka polisi. Umesikia mlamu? Kwa sababu hata wewe pia babake. Ukimfunga yule sasa hivi, ukimfunga babake, yule mtoto baadaye atakuchukia yule. Atajua wewe ndio umemfunga babake, umesababisha ameenda jela. Lakini mimi nikiwa naye kule ushoto, atajua na nani? Nini atakayemwambia? Kwa sababu akumwambia ni sisi.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba yani kesho wewe ukiondoka na yule mtoto, alafu yeye mume wangu ndo amchukue yule bwana alafu ampeleke polisi, si ndivyo?
Elewa. Kwa sasa shemeji, kumbe unamaanisha kwamba yule bwana midevu, minywele, Chikonda, chokola, mke wangu alimshindwa kwa sababu hawezi kumhudumia, sasa anapendeza. Yule anaishi kwa nguvu ya mtoto wake.
Ukweli.
Ehe. Aswa? Watu hujakosea. Yaani mtoto anaenda kuiba, anamletea baba yake hapo anajifanya yeye jembe, mtoto wa polisi, wewe sijui KONKI, sijui kitu gani.
Mimi niseme hivi, iliweza kusema nikachukua LB nimelielewa, lakini nikuombe mke wangu. Unafahamu nikitoka asubuhi baada ya kuoga maji ya baridi natakiwa nipate koti. Naomba hebu nisaidie basi ukanichukulie koti yangu.
Sikusaidii mume wangu, ila nafanya. Kwa sababu namudu, nafanya. Yaani hivi vyote vitarudi. Na ikiwezekana vya wengine alivyochukua pia vitakuja hapa hapa.
Shoga yangu.
Hapo nimekaa shoga yangu mtaa wa pili tu hapo.
Hapo wapi? Hapo wapi shoga yangu?
Nimekaa hapo mtaa wa pili. Nimekaa na mtoto mdogo. Unajua mtoto mdogo? Kanipola simu zote mbili, kanipola na kibegi. Yaani shoga yangu nimechanganyikiwa.
Shoga yangu, unajua simu yangu ndo kila kitu. Simu yangu ndo kila kitu aki. Sikuelewi. Bado hujaniambia Aksa. Simu yangu umepewa na mtoto mdogo. Mtoto mdogo anakuzidi akili wewe. Mtoto mdogo anakuzidi akili, anakupora kitu. Simu yangu mama, simu. Simu yangu ndo kila kitu mimi wewe.
Acha ndugu yangu, unajua ni mtoto mdogo. Acha basi kuwa na utu ndugu yangu. Yaani mimi uhai wangu usio bora kuliko simu.
Aki.
Acha ndugu yangu, simu nitakulipa. Kwa nini lakini unakuwa sio hivyo? Yaani leo kisha simu tu ndo unakuwa unaniambia hivyo.
Simu yangu ndo kila
Mimi nimeporwa simu jamani na mtu aeleweki, mimi ningekufa. Bora sijafa, nipo mzima. Simu nitakulipa.
shoga yangu, simu yangu. Cha kwanza simu. Cha kwanza simu shoga yangu. Simu ndo kila kitu. Umeniumbua Aksa. Simu ndo kila kitu. Danga wangu yule Manzese. Shoga yangu, namba zake zipo kwenye simu. Naishije? Unajua mimi ndo namtegemea yule. Naishije shoga yangu? Naishije? Umeniumbua shoga yangu. Aksa umeniumbua mimi wewe. Simu yangu ndo kila kitu shoga yangu.
Acha ndugu yangu, mimi sijakufanyia kusudi. Kwa hiyo mimi nipoteze simu yako makusudi?
Hapana.
Mbona unakuwa huna utu? Kwa hiyo utu, mimi sio bora kuliko simu. Kwa hiyo mimi ningekufa.
Sikuelewi. Sikuelewi. Naomba simu yangu.
Ah bwana, ndugu yangu, simu nitakulipa. Mimi mwenzio hapa nashukuru Mungu tu niko mzima.
Aksa
Mtoto anatisha, mtoto anatisha. Unajua mtoto anatisha. Yaani hata ungekuwa suruali yako ungemwachia.
Naomba simu yangu, sikuelewi. Yaani bado hujaniambia siku mtoto mdogo na kushindaje na kupola simu?
Mtoto unamjua? Mtoto unamjua shoga yangu?
Naomba.
Mtoto yupo hivi. Yupo hivi mtoto. Mtoto anapanga.
Wewe mtoto gani mimi ambaye simjui?
Mtoto ana, yani mtoto yule anaonekana muuni, sijui jambazi, sijui mwizi, yani shoga yangu.
Mtoto gani? Mtoto gani shoga yangu? Anakupora simu mtoto. Naomba simu yangu, sikuelewi.
Ah, mtoto mrembo. Mambo. Fresh, uko poa?
Freshi.
Naona unarekebisha rekebisha kucha. Unajua mimi masista du yani hampendagi ukawa na kucha ndefu.
Yes, unajua tena.
Hata kushika vichips vile kuku uache uchafu.
Kuna cha utani hivi.
Hamna, unajua Mungu fundi bwana. Mimi ndio ugonjwa wangu watoto weupe kama nyinyi.
Hamna kawaida.
Sikia basi mambo yasiwe mengi. Una tambo hilo?
Ah, mwanangu, tambo hilo.
Una tambo hilo. Yaani hilo umefanana nalo hilo. Nakishua hilo.
Nzuri. Aksa!
Ndio mwenye mzigo?
Njoo mara moja.
Wewe ndio mwenye mzigo ni?
Ah, huyu shoga yangu.
Ah. Sema chuchu. Fanana nalo hilo.
Mama makubwa. Hii si ndio ile simu yako iliyoibiwa asubuhi?
Ndio simu yangu kaka kaja nayo anauza.
We kaka, hii ni simu yetu. Umeipata wapi?
Nyinyi humu ndani mna viwanda vya kutengeneza simu.
Kaka, hii simu nimeporwa asubuhi na mvulana mdogo mdogo hivi, mtoto kanywa denge, sijui kanywa kitu gani, yani kimeenda hivi. Hii simu ni ya huyu.
Hii simu umeitoa wapi? Simu yani hapo unaona nilikuwa nimekaa hapa kakangu. Naanza simu yangu imetoka kuibiwa asubuhi ya leo simu yangu kaka, hii simu yangu.
Naomba hilo tambo.
Kaka simu yangu hii.
Naomba hilo tambo.
Kaka simu yangu katoka kuibiwa huyu ndugu yangu leo asubuhi kaka. Kaka simu yangu.
Natoa tambo utoi.
Simu yangu kaka.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Simu yangu.
Nyamaza kwanza nisikilize. Nitakata kiganja hiko, afu nitachukua na simu naenda kuuza simu na kiganja chenyewe. Achia hii simu.
Mpe basi na wewe, kwa nini huoni panga?
Ndio.
Simu yangu lakini simu yangu.
Achia tambo, achia. Simu yako kitu gani?
Simu yangu kaka.
Wewe nikaushie, usiniambie ngonjera. Mimi naona nyinyi mademu wakali, mademu wa kishua, kumbe mademu wenyewe wazulumaji.
Simu yangu.
Poa, sikilizeni basi, sikilizeni. Nyinyi mnanifikiriaje? Yaani mimi niweze kuwaachia hili tambo, si mnasema la kwenu?
Kakaangu, nikwambie kitu. Yaani sisi tunakupa tu hela yoyote tu, tunakupoza utugeee hiyo simu jamani.
Mlete kwa kihela hiyo.
Hapa nina kifurushi tano hiki cha kutosha kakaangu. Hii hapa.
Sikilizeni sasa niwaambieni. Yaani siku nyingine natakiwa msitembee kizembezembe. Mnaweza mkajikuta nyenyewe mnaibiwa afu mnapelekwa kwa mabwana zenu mnawekwa bondi vile. Afu siwezi kuwapa simu hivi hivi rahisi rahisi. Tulia wewe. Wewe. Sogea hapa. Tulia nikupigia tabusu nikuache hivi hivi mtoto mzuri kupigia tabusu. Sasa utakuwa ufala. Tulia. Wewe mtulia basi wewe. Ah, wewe sogea.
Na mimi.
Sogea basi hapo.
Marahaba kaka Mbavi. Kaka Mbavi naye kana heshima yangu wanu wa mjini. Ai. Sasa kaka Mbavi. Ah, mimi bwana nina shida. Shida yangu hiyo ile supika ile. Supika ile ofisi kaka Mbavi. Na kama unavyojua Azam TV yenyewe tunauza vifurushi vyetu haka kwa watu kama si haki ya Mungu. Watu wenyewe ndio sisi maskini wali ya chini. Vifurushi bei rahisi. Sasa unachukua spika tena na vile tena mwenzangu aliye maiki. Yago nakoga maiki tena unapiga tangaza kwenye mitaa kwa ajili ya watu kidogo kwa bure. Vifurushi tupate 200 300 kama maskini wenzetu, maana tunatangaza vile ving'amuzi vya Azam TV kwenye kisimbuzi kile kizuri kabisa kile kile cha sinema zetu. Kuna kijana mchawi, mtoto Hafsa na kila kitu. Unapata kuona kule midevu babaga namna hino.
Yaani hivyo tu kaka. Kaka Mbavi naye.
Wewe. Wewe kumbe ndio ule fala ulikuwa unapiga mtaani upiga makelele wakati kamandangu amekwambia hakuna kupiga makelele, wewe unaona unapiga makelele. Kwa hiyo unaona mtando wa kwako, si ndio maana yake?
Yaani wewe ndo kila kitu. Yaani wewe, yaani kaka Mbavi wewe ndo kila kitu.
Usinishike, usinishike, unanichafua.
Aya.
Bwege ni. Ni wakati wanaume wanaongea hutaki kuimba taarabu zako. Umenielewa? Nitakupiga panga ili nikutoe mavi. Ah, ongea unasemaje?
Unibwetee dili ya spika na ile maiki inayogoga na vino ndo natangaza leta.
Ongea Kiswahili nikuelewe, una shida gani?
Unirudishie ile maiki na spika ile wakati natangaza tangaza ile kutafuta 200 300.
Ah, nitoe.
Sasa nikutoe nini kaka Mbavi? Okay. Tena kule chini wangu na nini mweupe. Sipika nini kujisola bali kutoe nikutoe nini? Haya fadhali. Asante. Kaka Mbavi bwana, kaka Mbavi, yaani mimi nakutoa tu. Kukutoa mimi nakutoa. Mimi kukutoa.
Hebu tulia, tulia. Tulia boya. Hivyo unanichukulia mimi unaniweza? Unanichukulia mimi unanitawala, si ndo maana yake? Nisikilize boya, nimekwambia nitoe na kwambia nipe pesa. Huwezi kuchukua speaker hivi kifarafara.
Sasa ungesema tu kaka Mbavi, wewe umeniambia nitoe. Kumbe nikutoe, sasa nikajua nikutoe ndio hivi. Haya. Sasa ina hela tena kaka Mbavi na hela. Hela. Na 5,000.
Ona naibu kutano ndio nichukue mimi.
Yote yako, yote yako, yote yako chukua kaka Mbavi, yote yako.
Wakati kamandangu kafanya kazi kubwa ya kulibebelea speaker paka kuleta nyumbani, afu kila rahisi rahisi tu anatoa kutano.
Nisaidie spika ya ofisi ile. Spika ya ofisi ile. Yaani mimi bila sababu kazi nitakuwa sina spika ya ofisi ile za MTV ile. Sio ya kwangu mimi.
Sio kesi. Sikia sasa.
Afadhali.
Nyinyi shida yenu muende kule Azam TV mkatutangaze, oh kuna watu mafia, kuna watu hivi na hivi, ndio shida yenu nyinyi, ili mtutie ubaya tuonekane sisi wabaya. Ha?
Mimi nataka nikatangaze sinema zetu Kijana Mchawi. Mule kwenye sinema zetu kuna Kijana Mchawi mtoto wake.
Achana na hayo mambo. Twende nyumbani tukapige deki.
Amwelo ngola nini nyumbani kwako nifuate nini mimi wewe?
Wewe boya, ni ngome natembea speaker.
Wewe longola unga yako wangu longola.
Sisi masela sasa sikia. Tunaenda kupiga deki, afu unachukua hiyo.
Taratibu mgogo.
Twende basi boya.
Haya asante.
Kwa shemeji.
Bwana mlango.
Mimi bwana niseme kwamba hapa tulipo
Mkasogea sogea juu kidogo pale.
natamani kufanya hivyo, lakini kama nilivyokuambia na mimi nataka nijiandae niende kwenye kikao.
Basi sawa, acha mimi niende na ndugu yangu huyu, tende tikagombee magari saa hizi, maana yake tunakokwenda mbali.
Kabisa.
Kaka, mimi niwatakie safari njema, mfike salama.
Ndio. Basi haina shida dadangu, na mimi naombea kwa Mungu mbaki salama na nyinyi muende kuendelea jukumu lenu la kimaisha.
KONKI, ukamsikilize mjomba wako. Uwe mtoto mtiifu, sawa? Hizo tabia za baba yako hizo zote achana nazo. Unasikia mwanangu?
Haya.
Nisikilize vizuri KONKI. Ukienda kusoma na ukafanya vizuri darasani, basi ukija likizo nitakununulia baskeli.
Umeona? Zawadi nzuri unataka kupewa.
Na mimi nitakuwa nampa vizawadi vidogo vidogo kidogo ili vimshawishi shawishi.
Kabisa kabisa.
Ili vile vizawadi vikiwa vina anavipatapata mara kwa mara vile. Anaongeza juhudi shuleni.
Ni kweli, jambo zuri sana.
Haya, basi acha sisi tiende.
Sasa shemeji, usiniache hivi hivi.
Mimi tena shemeji, naona
Mambo yale tuliongea shemeji.
ile jambo tuliongea. Haina shida shemeji.
Kwani nyewe mmeongea nini?
Haina shida, hii jambo la kawaida tu shemeji.
Bwana.
Usiwe na wasiwasi bwana Mlamu.
Pamoja sana.
Haya, asanteni bwana.
Shukrani kwa.
Mbaki salama.
Hii ni kumbukumbu shemeji.
Haya, asante bwana.
Haya haya.
Haya, haya, haya.
Bye.
Fanya hivyo. Sasa hivi ya.
Shemeji zao mjini.
Eh bwana.
Afande, sikiliza bwana. Sikiliza afande nikwambie. Huyu jamaa mimi ananionea ujue huyu. Yaani huyu jamaa mimi mke nimemwachia. Sasa anataka kunipeleka jela. Mimi mwanangu ataishi na nani bwana? Acheni hayo mambo tu yamalizeni tu hapa yaishe.
Wewe bwege, wewe umemwachia mke nani? Umemwachia mke nani? Bahau wewe, minywele kama hiyo. Nisikilize. Wewe mimi hukuniachia mke, ila mke amekukataa kwa uchafu wako na huu pumbavu nao ufanya kukabakaba mitaani. Wewe mtu gani unachunda kujiongeza? Una mtoto unachunda kulea mtoto wako, unachunda kumtunza mkeo. Mimi nakusaidia kukulelea mwanao na naona mpumbavu. Unaniibia mimi. Sasa wewe unakwenda na nilikwambia kuna askari wengine wapo kwenye system na hawa hawavai kikombati wala hawavai mavazi ya kuwaona wewe ukawakimbia. Sasa huyu leo amekunasa kwa sababu haina mavazi na ulisema sasa hapo dada naye mbona ana ndevu?
Hebu twende bwana.
Wege mkubwa wewe.
Kule soka utaenda kujua kama unaonewa au kama vipi. Unatakiwa utii sheria bila shuruti. Sawa. Mimi wajibu wangu kuchukua wewe kukupeleka kituoni. Na kule sio sehemu ambayo unaenda kuonewa. Kule ni sehemu ambayo unaenda kupata haki yako. Utakaa, utahojiwa, utatoa maelezo. Sasa tutajua kama huyo anakuonea au wewe upo katika shida. Sasa shida iko wapi?
Nisikize nikwambie ndugu yangu. Haya mambo yaishe. Mimi huko nitaenda kuolewa huko. Unadhani mimi nikienda kule jela mimi nitatoka bwana? Mimi siwezi kutoka kule. Tu yamalizeni tu. Midevu kama hii rafiki yangu mimi nikaolewe kule inakuwaje sasa?
Wewe ukiwa mjeuri kule kuolewa kupo. Kwa sababu kwanza ukae ukijua wezi yote huwa mnajuana. Na wale wanamjua mtoto wako ni mtemi kuliko wewe, boya tu. Sio kwamba ujione wewe mtemi nini, wewe boya tu. Na watu wakikuona watakuza umekuja na mtoto wako, umekuja peke yako. Wakigundua umekuja peke yako, watu wanafurahi tu. Mwali. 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 Mwali utaolewa. Na wewe ulisema serikali umeweka hapa afande. Bwana huyu alisema serikali kaiweka hapa. Na mimi nilimwambia umeniibia mimi, umechokoza serikali. Sasa afande ukimwacha huyu atajisifia.
Oya, oya.
Usitake kutii sheria kwa kushurutishwa. Tutapokuwa tunaendelea kubishana hapa ni ishara kwamba unaonyesha wewe unataka kutii sheria kwa kushurutishwa. Sasa mimi naweza nikatumia njia zingine. Kwa ushauri wangu naomba tu tii sheria bila shuruti, tuzetu kituoni, sawa?
Oya, nisikilize babu nikwambie. Mimi naenda. Ila nikirudi mimi nitazama.
Ona ananitisha huyu. Wewe uzae na mimi watu waulize, familia hii kuzaa kwa nani? Wewe. Wewe mimi nazaa na dadako, nazaa na mwanamke uliyemwacha wewe. Sio uzae na mimi. Wewe utazaa na wenzio jana. Na naenda kukutia msumari, mguu wako mguu wangu unakwenda. Lazima unyolewe nywele hizo. Sahau wewe.